Ya game ilikuwa tough zaidi kutokana na uhitaji wa alama tatu katika kila timu. Ukiwafuatilia Mbeya City walikuwa na advantage moja, the way walivyokuwa wameingia na mazingira na namna ambavyo walikuwa wakicheza. Uliona kabisa reaction ya kwao kuanzia dakika 5 zile za kwanza. Waliingia na approach ya kwamba dakika 15 za kwanza waweze kupata goli, na ndio maana dakika 4 ya mchezo Paul Nonga anaandika goli ambalo pressing ilikuwa kubwa zaidi ambayo inaweza kufanyika na Juma Tangawizi. Ilikuwa ni advantage kubwa zaidi kwa upande wao. Yale ni maagizo ambayo ya kocha ukiangalia kiufundi zaidi aliweza kuyafanya. Lakini walifanya mistake zaidi hasa baada ya kuonekana kwamba kukubali mazingira ya kufanyiwa pressing pia na wale KMC. Ndio maana KMC pia waliweza kunufaika na mistake ambazo zinaweza kufanyika. Hii kwenye football inatokea zaidi. Inategemeana pia na warm up, namna ambavyo ngome ifanya, the way concentration ya wachezaji, awareness ya kwao, namna ambavyo inaweza kufanyika pia kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ukiangalia magoli ambayo yanaweza kufungwa, of course ni kiufundi zaidi. Na aina ya wachezaji ambao pia wameweza kufunga. Nafikiri Mbeya City walikuwa na advantage zaidi kwa kuwa walikuwa wameshapata advantage ya kuwa na magoli 2-1 wakati ule. Kwa hiyo goli ambalo ameenda kufungwa, Hassan Kabunda alitanua zaidi pembeni, alicheza zaidi pembeni, alipiga kosi, lakini unaona ni kosi ambalo lilifanyika pia kuanzia kwa kapteni wao Paul Makinyuke, alidelay kwenye reaction. Baada ya kudelay alimpa advantage of course mpinzani, na Hassan Kabunda anapiga cross. Mwangalie mfungaji alikuwa ni Mohamed Samatta, alikuwa free zaidi, ndiye alienda kufanya kwenda ku press. Kwa hiyo ni matokeo ambayo ni unpredictable sometimes. Ulikuwa unampa advantage Mbeya City kwamba angeweza kushinda, lakini kwa tofauti.
Sawa, Mbeya City leo anapata sare katika mchezo ambao mashabiki walio wengi walikuwa wanategemea penginepo angeutumia vizuri uwanja wa nyumbani, lakini hali imekuwa tofauti. Unaweza ukaitazamaje KMC imetoka kushinda dhidi ya Azam, wanakuja Mbeya wanatoa sare?
KMC wana timu nzuri sana. Unajua watu wanaweza kawa na undernet tu. Kuna kitu ambacho kilikuwa kinakosekana kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi. Wako wanamkosa Habib Kondo ambaye anaweza kana play part asilimia kubwa sana. Ya wana chief coach ni Jones Mkoko, lakini ukimwangalia mtu kama Habib Kondo amekuwa akiplay part. Wamecheza vizuri sana kuanzia mechi dhidi ya Azam hata mechi ya siku ya leo, lakini waangalie namna ambavyo aina ya kikosi ambacho walikuwa nacho. Ni kikosi kizuri sana chenye wachezaji ambao wa level ya kati. Kwa soka la Tanzania hata ukienda Simba, Yanga, Azam, hao wanasema kwamba ni uti wa mgongo. Wanakosa tu matokeo ya alama tatu, hali ya kujiamini na bado vitu vingine vingi. Lazima muheshimu pia hata Mbeya City. Unajua Mbeya City katika timu tatu ambazo ni unbeaten kwenye ligi kuu mpaka wakati huu, katika timu tatu ambazo unbeaten, Mbeya City ni miongoni. Maana utamtaja of course Yanga, utamtaja Simba pamoja na hiyo Mbeya City. Wamenufaika zaidi kwa kuwa na kikosi asilimia kubwa zaidi cha msimu uliopita ambacho walimaliza msimu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuonekana kwamba labda wakawa na matokeo mabovu muda wote, lakini hizi sare hazina afya sana, maana mwisho wa msimu unaweza kukuta kwamba kunatokea kitu kingine ambacho tofauti, lakini wana timu nzuri, wana kocha mzuri ambaye anaweza kuwapa advantage zaidi ya kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini matokeo ambayo uwanja nyumbani, hizi sare kuweza kuentertain.